Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemtaka mkandarasi anayejenga jengo la kuongozea ndege na kukarabati baadhi ya maeneo katika uwanja wa ndege wa Mwanza kukamilisha kazi hiyo ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Waziri Mbarawa ametoa kauli hiyo mkoani Mwanza mara baada ya kukagua ujenzi huo, ambapo pamoja na mambo mengine amesema tayari serikali imekamilisha malipo ya mkandarasi huyo.
Mwaka huu kazi yote hii iwe imekamilika. Imechukua muda mrefu, lakini tumejipanga. Mkandarasi hana deni. Sasa mkandarasi tunamdai sisi atupe kazi, tuendelee kumlipa, na kama kila kitu itaenda vizuri, tunaona itapofika mwezi Novemba, Disemba itakuwa kazi yote imekamilika bila matatizo yoyote. Kama mwezi wa tatu watakuwa wamepiga hatua mzuri, na mimi nitakuja tena kuangalia kuhakikisha kwamba wamepiga ile hatua ambayo tumekubaliana. Sio tu uwanja wa Mwanza, lakini hata uwanja wa Dar es Salaam tunaenda vizuri. Kulikuwa na matatizo madogo madogo, lakini sasa tumeshatatua vizuri. Nao kama kila kitu tulivyopanga itakwenda vizuri, ifikapo mwisho wa mwaka huu kazi ya ujengo wa jengo la abiria Terminal 3 pale Dar es Salaam litakuwa limekamilika. Kwa upande wa kiwanja cha Songwe, kazi inaanza sasa ili kumalizia jengo la abiria ambalo kwa muda mrefu sana lilikuwa linasuasua, ili tuhakikishe kwamba linamalizika ili wananchi sasa waweze kutumia jengo lile.
Upande wake, meneja wa uwanja wa ndege wa Mwanza Esther Madale amemhakikishia Waziri Mbarawa kuwa wamejipanga kusimamia kazi hiyo ili ikamilike kwa wakati na viwango vinavyotakiwa.
Ambavyo vinahitaji kuwa na majengo, kuwa na runway ambayo ina urefu unaokidhi mahitaji. Kwa hiyo anapofuatilia kwa ukaribu, tunategemea kabisa kwamba ujenzi huu utakamilika haraka kwa haraka, na tunaamini kabisa kwamba kitakuwa ni kivutio, kwa sababu kiwanja cha ndege cha Mwanza kiko miongoni mwa viwanja vikubwa ambavyo vinaingizia taifa pato kubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukamilisha jengo hili la control tower, tukakamilisha runway zetu, tukakamilisha miradi yote ambayo tumekwisha kuanza, tunaamini tutavutia watu wengi, mashirika mengi yatakuja kutumia kiwanja chetu cha Mwanza, na tunaamini pia ongezeko la abiria litakuwa ni kubwa na mapato yatakuwa ni makubwa.
Waziri Mbarawa tayari amewasili mkoani Simiyu kumpokea Rais John Magufuli ambaye pamoja na mambo mengine anatarajia kuzindua barabara ya Bariadi Lamadi hii leo.